Hala hala power iko Gulf. Tulisema wakati ni sasa, kwa maana tulipewa ruhusa na deputy president wetu Mheshimiwa Rigathi Gachagua. Alisema tusiogope kuongea, mali kuna shida tuongee, ndio tupate msaada kutoka kwa serikali yetu. Nataka serikali yetu isome hii comment, si mimi nimeandika, ni Kadama mwenye ako Saudi Arabia. Anasema Wafilipino wanalipwa 1500 Saudi Riyal na Mkenya analipwa 900 Saudi Riyal na wako the same house. Na Mkenya ndiye anafanya kazi mingi kuliko Mfilipino. Ni kwa sababu Philippines wameweka sheria kali za kulinda raia wake na wamehakikisha hakuna raia wake wanalipwa pesa kidogo. Tunaomba serikali yetu kwa heshima kuu iweke sheria kali yenye italinda makadama wote, ukuwe Saudia, Lebanon, Iraq, Bahrain, Qatar ama Dubai. Kukuwe na sheria kali yenye italinda raia wake kutoka kwa serikali yetu ya Kenya. Tuko na serikali mpya, tunaomba kuona Gulf mpya, tunataka kuona sheria mpya zenye zitawekwa kuprotect makadama wenye wanafanya kazi Gulf. Serikali yetu tunaomba kwa heshima, msaidia wasichana. Ministry of Labor, tunaomba muongelee jambo hii. Mambo ya wasichana wetu kulipwa mshahara kidogo na kazi ngumu, tunaomba ifike mwisho. Hii mambo ya wasichana wetu kupatiwa Panadol na ni wagonjwa, tunaomba ifike mwisho. Hii mambo ya wasichana wetu kufanyishwa kazi more than 15 hours na mshahara kidogo, tunaomba ifike mwisho. Hii mambo ya wasichana wetu kufanyishwa kazi bila off day, tunaomba ifike mwisho. Tunaomba wasichana wetu waanze kufuatilia kazi yao na wapewe ulinzi na serikali yetu. Na mkifanya hivyo tutashukuru sana. Tunawaombea sana kama serikali yetu, Mungu awabariki. Tunaombea president wetu, tunaombea deputy president wetu, tunaombea viongozi wetu wote, Mungu awapatie hekima na maarifa ya kuweza kuongoza nchi yetu ya Kenya na pia kusaidia watu wetu. Lakini tunaomba msisahau dada yetu Saudi Arabia, msisahau dada zetu Iraq, msisahau dada zetu Lebanon, wanahitaji msaada wenu. Kumbuka deputy president wetu alisema tumepata ukombozi. Tunaomba hiyo ukombozi ifike mpaka Gulf, wasichana wetu wakombolewe. Mheshimiwa Rigathi Gachagua, usisahau wasichana wetu wa Gulf, hiyo ukombozi ifike mpaka Gulf. Tunaomba kwa heshima kuu.